Ni yule ambaye ametia furaha, ametia nuru na ametia tabasamu katika nyuso za wananchi, kwa maana ya kile ambacho amekifanya cha uwekezaji uliotukuka ndani ya timu hiyo umefanya wananchi hivi sasa wanamkumbuka kwa mengi mazuri na bado wanaendelea kulitabasamia jina lake. Ni mwekezaji wa timu ya Young Africans na rais wa GSM Group of Companies, si mwingine ni Ghalib Said Mohamed Al-Akhi. Hii leo kama ambavyo unaweza kujionea bango ambalo lipo nyuma yangu ni bango ambalo linasherehesha kile ambacho kinakwenda kutokea hii leo. Ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwake, siku ambayo amezaliwa, anaifanyia shughuli hii leo hapa katika taasisi ya saratani Ocean Roads. Yupo hapa anafanya event hiyo, na Mpenja TV pia tupo hapa. Tutakuonyesha vile ambavyo event hii inaenda na matukio yote muhimu utaweza kuyaona hapa kupitia sisi. Mimi nipo hapa mtaalamu Jad Aziza Ali Shentemo nikiwa sambamba na Bruno Kaolela, takuonyesha kile ambacho kinaendelea ndani ya taasisi hii ya saratani ya Ocean Road. Hii ni moja kwa moja kutokea katika hospitali ya saratani ya Ocean Road Dar es Salaam, ambapo hii leo ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mwekezaji wa Young Africans, lakini pia rais wa GSM Group of Companies Alahi Ghalib Said Mohamed almaarufu ama kwa kifupi kama GSM, ambapo ameamua kufanyia shughuli yake ama sherehe yake hii leo katika hospitali hii ya saratani ya Ocean Road.
Na bwana mwenye shughuli ya leo the CSR Mr. Ghalib Said Mohamed, lakini Rais wa Yanga kaka yangu Hersi Saidi Mhandisi na wageni mbalimbali tayari wamewasili hapa kwa ajili ya kuanza tukio letu.
Ni katika kupambana na saratani na ndipo akaamua ije ifanyike hapa. Hii leo tukio zima litafanyikia hapa, na kama unavyomuona akiwa sambamba na CEO wa Young Africans Andrew Mtine, akiwa sambamba pia na rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Engineer Hersi Said, na yeye mwenyewe kama unavyomuona.
Nadhani basi ndio tuko hospitali, lakini wanasema bwana mdundiko ukiupiga kwa Wazaramo, hata ukiupigia chumbani yeye nje atacheza.
Lakini pia unamuona akiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, GSM akiwa na familia yake, lakini pia namuona mtendaji ama mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii ya Ocean Roads wakiwa sawa wanakaribishwa katika eneo ambapo ni mahsusi itakwenda kufanyika shughuli hii ya leo.
Pamoja na mazingira maalum tulionayo, walau tufanye one round applause of applause kwa ajili ya wageni au ugeni uliofika. Tupige makofi mengi kwa mgeni rasmi, lakini kwa uongozi wa GSM ukiongozwa na bwana mwenye shughuli siku ya leo.
Mpenja TV tupo hapa, tutakuonyesha kila ambacho unapaswa kukifahamu na kukiona. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nipo sambamba na Bruno Kaolela, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akiwa na mwenye ambao wanakwenda kusherehekea hichi ambacho kinaadhimishwa hii leo.
Makofi hayatoshi, tuongeze makofi tena mengi. Ikiwezekana niombe kwa heshima kubwa wote tusimame.
Ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa rais wa GSM Group of Companies pamoja na mwekezaji wa Young Africans kwa maana ya Ghalib Said Mohamed akiambatana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, wakiwa katika tabasamu la hali ya juu wakiwa wanawasili hapa taratibu. Mpenja TV tupo hapa tukuletea baadhi ya matukio yote muhimu ambayo unapaswa kuyafahamu na ambayo unapaswa kuyafahamu. Mimi naitwa Jadu nikiwa sambamba na Bruno Kaolela, tunakuletea kila ambacho unatamani kukifahamu. Kwa sasa fahamu kwamba tayari mwenye shughuli yake amekwisha wasili hapa na amekwisha fika katika eneo la tukio.
Hatimaye Mheshimiwa mgeni rasmi kiambatana na bwana mwenye shughuli ya leo the CSR Mr. Ghalib Said Mohamed, lakini Rais wa Yanga kaka yangu Hersi Saidi Mhandisi na wageni mbalimbali tayari wamewasili hapa kwa ajili ya kuanza tukio letu. Nadhani basi ndio tuko hospitali, lakini wanasema bwana mdundiko ukiupiga kwa Wazaramo, hata ukiupigia chumbani yeye nje atacheza. Pamoja na mazingira maalum tulionayo, walau tufanye one round applause of applause kwa ajili ya wageni au ugeni uliofika. Tupige makofi mengi kwa mgeni rasmi, lakini kwa uongozi wa GSM ukiongozwa na bwana mwenye shughuli siku ya leo. Makofi hayatoshi, tuongeze makofi tena mengi. Ikiwezekana, niombe kwa heshima kubwa wote tusimame tupige makofi mengi kama radi. Hii ni ishara ya kuleta ukombozi katika harakati za free cancer. Tuna uwezekano kabisa wa kutoa suluhisho kubwa la kuiondoa kansa kama tunapata watu wanaowakumbuka na kuikumbuka taasisi kuu inayopambana na kansa. Endelea kupiga makofi mengi ya ushindi, ikiwa ni ishara ya kuelekea ukombozi katika masuala haya. Karibu sana.